السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أما بعد. Naam, ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakia ziada ya sala na salamu kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote tunabudi kumshukuru Allah kwa neema hii na tawfiki hizi, na pia vile vile tuendeleeni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala tudumishe katika manhaj ya sunna, tujalie kuwa ni katika miongoni mwa watu wa tauhid, na tuweke mbali na shirki mpaka mwisho wa uhai wetu,
Na tuweke mbali na shirki mpaka mwisho wa uhai wetu.
Naam, ikiwa tunaendelea na darsa tauhid katika kitabu Al-Mulakhas fi Sharh Kitab at-Tauhid, na ilikuwa tumefika ikiwa tukizungumzia tangu jana na masiku mengine yaliyopita kunako wale washirikina wenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe, ima wale wenye kuwaomba malaika ama wale wenye kuwaomba majini na kuomba viumbe vingine vyovyote tofauti na Allah subhanahu wa ta'ala. Pia tukaona siku ya jana kunako wale ambao wanapeleka ibada zao eti wanaona malaika wana uwezo wa kuwajibu dua zao. Wafahamu kwamba malaika ni viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, na pia jana tuliweza kuona hali zao malaika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni viumbe wadhaifu sana mbele ya Allah, wanyenyekevu mbele ya Allah, hawawezi hata kustahimili kusikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukaona baadhi yao pindi ambapo Allah anakuwa akitoa tamko lake kumpa malaika Jibril, tukaona baadhi ya malaika huwa wakapata hofu, wakapata uoga, mtetemeko, mpaka wengine kupoteza fahamu kunako kusikia tu ile kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa vipi mtu apeleke ibada zake kwa viumbe wadhaifu mbele ya Allah kama hao? Tukaona pia haifai kupeleka ibada kwa kiumbe kingine tofauti na Allah subhanahu wa ta'ala, na mwenye kufanya hivyo basi afahamu anafanya shirki, anamshirikisha Allah. Ibada yoyote ile, hasa ibada hii ambayo watu huwa wakaidharau ya dua, kuomba, kuwaomba manabii, kuwaomba mitume, kuwaomba maiti, kuwaomba makaburi, kuomba malaika, yote hizi ni ibada ambazo ni ibada za shirki, kwa sababu ibada hizi ameelekezewa yule asiyestahiki kupelekewa ibada hizi. Anayestahiki kupelekewa ibada ni Allah subhanahu wa ta'ala. Walilahi alhamdu, leo tutaingia katika mlango mwingine, Babu shafaa, mlango wa shafaa ama uombezi, kwa lugha ya Kiswahili uombezi. Ashafaa, ashafaatu masdaru shafaa bimaana dhammi shay'i ila mithlihi, taqulu shafa'atu shay'a shafa'an bimaana dhamamtuhu ila alfardi. Ashafaa masdari yake ama asili yake ni shafaa, kumwombea mtu uombezi ama kumwelekezea mtu uombezi. Haya, naam. Shafaa ambayo ndio mlango tutakaokuwa nao leo na masiku yanayofuatia huko mbeleni, uombezi. Na anasema hapa Al-Allama Al-Fawzani, masdari yake ni shafaa, yani kumwombea mtu ama amemwombea mtu uombezi, bimaana ni kuongeza kitu juu ya kitu kingine mfano wake. Mathalan, mfano ambao tumewekewa hapa, shafa'atu shay'a shafa'an bimaana dhamamtuhu ila alfardi, wakiongeza kile kitu mfano wake muda wa kuwa kile kitu kilikuwa kimoja. Wa shafa'a fihi bimaana aanahu fi tahsili matalabihi mimman huwa indahu, kumwombea mtu ama kumtetea mtu bimaana ni kumsaidia kupata anachokitaka kwa yule mwenye kukihitaji ama kwa yule mwenye nacho. Na kumwombea mtu ama kumtetea mtu kukipata kile anachokitaka kutokamana na yule anayekimiliki. Mfano, unahitaji kitu kwa mtu na pengine huwezi kumfikia wewe, unaona huwezi kumfikia yule mtu, ukawa unahitajia ukamwambia mtu mwingine ama ukamwambia mwenzako, hebu niombee kwake nipate hicho kitu fulani, ama niombee kwake bwana, zungumza naye huyu, mathalan huyu mtu unamfahamu ama unamjua, ongea naye ili nipate ninachokihitaji. Nafikiri hapa itakuwa tumefahamiana hapa kwenye taarifu ya shafaa. Manake tusipofahamiana katika hii taarifu ama hii maana ya shafaa huko mbele tunaweza tusielewane. Uombezi ama utetezi, kidogo lugha ya Kiswahili inakuwa ni maskini katika lugha ya Kiarabu. Sasa leo tutakuwa hapo katika ash-shafaa. Munasabatu albab li kitabi at-tauhid, munasaba wa huu mlango kuwepo katika hii kitabu at-tauhid. Anasema al-Allama al-Fawzani annahu lamma kana al-mushrikuna yubarriruna ma hum alayhi min ash-shirki min du'a'i al-malaika wal-anbiya'i wal-awliya, pale ambapo ilipokuwa washirikina wanafanya sawa yale waliokuwa nayo katika shirki, yani wanayaona kuwa ni sawa sawa, ama wanafanya ni kitu cha kawaida, ni sawa tu, hakuna shida. Yani wanayalinganisha na kuyafanya sawa yale matendo yao ya shirki katika kuomba malaika ama kuwaomba manabii ama kuwaomba mawalii, wanaona ni sawa ama wanaona ni kitu cha kawaida kuwaomba malaika ama kuwaomba manabii ama kuwaomba mawalii. Wamejiwekea mawalii wao, wanaona hawa ni mawalii wetu, wakawapelekea yale mambo ambayo yanamstahiki Allah, wakawapelekea mawalii katika dua, kuwaomba mawalii, kuwalilia shida na kadha wa kadha. Wayaquluna, na huku wanasema nahnu na'lam annahum makhluqun, yani wanafanya hizo ibada zao za shirki na filhali wanasema sisi na'lam, tunajua annahum makhluqun, yani tunajua hivi ni viumbe, hawa ni viumbe tu, walakinnahum lahum jahun inda Allahi, hawa Wako na jaha mbele ya Allah, wako na cheo. Yani wanawaomba malaika kwa kuonelea kwamba hawa wako na cheo, ama wanawaomba mitume na manabii kwa kuonelea kwamba hawa wako na jaha, wako na cheo inda Allah, ama wanawaomba wale mawalii wao wakiwaona kwamba hawa ni mawalii wetu, mashekhe zetu, masharifu kadha wa kadha, wakiona kwamba lahum jahun inda Allah, wako na cheo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha wanaendelea kwa kusema fanahnu nuridu minhum an yashfa'u lana inda Allah, sisi tunataka hawa watuombee shafaa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tunachotaka kutoka kwa hawa watuombee kwa Allah, watutetee kwa Allah, watukinge na adhabu, yani watuombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah tukinge na adhabu yake, ama watuombee kadha wa kadha. Nafikiri tunafahamiana kwa uzuri ndugu zangu katika imani. Na baada ya wao kuwa na hili la kuona kwamba sisi tunajua hawa ni viumbe, lakini tunachotaka kwa wao watuombee sisi shafaa mbele ya Mwenyezi Mungu, watutetee sisi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili likawa ni jambo ambalo ni jambo la shirki, watu wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Arada almusannif rahimahullah, ndipo sasa mtunzi wa hiki kitabu Al-Sheikh Al-Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah akataka kwa huu mlango iqamatul hujja ama iqamatul hujaj ala anna dhalika huwa ainu shirki, akataka kuwasimamishia hoja hao washirikina wenye kuyafanya hayo, kuwasimamishia hoja iliyokuwa ya wazi kabisa kwamba jambo hili ni jambo la shirki, alladhi naha Allahu anhu, shirki ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameikataza. Wa abtalu kulla wasilatin tuaddi ilayhi, na akataka kubatilisha kila njia ambayo itawapelekea watu kuendea katika jambo hilo, yani watu kuona kwamba kuna yupo ambaye ataweza kuwatetea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuona kwamba yupo ambaye ataweza kuwaombea na kuwatetea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata wale ambao wanakwenda katika makaburi wakionelea kwamba hawa waliokufa ni mawalii wetu, wakisema ya kuwa hawa wako karibu zaidi na Allah, kwa hivyo sisi hatuwaabudu wao, sisi hatuwaombi wao, bal tunataka shafaa, watuombee, tunataka uombezi wao hawa watuombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi wafahamu jambo hili ni shirki ya wazi kabisa, alladhi naha Allahu anhu, shirki ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameikataza. Qala wa qawli Allahi ta'ala, nasema Sheikh al-Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, wa qawli Allahi ta'ala, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul An'am, anasema Allah, wa andhir bihi alladhina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim laysa lahum min dunihi waliyun wala shafi'. Na waonye kwayo, waandhir bihi, waonye, wape maonyo watu, waonye. Waandhir, al-indharu huwa al-i'lamu bimawdi'i al-makhafati watahdhiru minha. Al-indharu, onyo ni tangazo ama kumtangazia mtu na sehemu inayoogopesha na kumtahadharisha, ndio ikaitwa onyo hili, unamuonya mtu na kumkataza. Sasa hapa ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anaambiwa na Allah, waonye hao watu ambao wanaogopa kwenda kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanaogopa kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, waonye jambo hili.
Wafahamu jambo hili ya kwamba laisa lahum min dunihi waliyun wala shafii', hakuna kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala, hawana kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala mlinzi ama msimamizi wala muombezi kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, wala mtetezi kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Waonye kupitia hii Qur'ani wale ambao yakhafuna yakhshawna an yuhsharu, wanaogopa kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakaona kwamba wapo ambao wanaweza kuwasaidia mbele ya Allah, wapo ambao wanaweza kuwatetea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kinyume na Allah. Basi watu hao yatakikana wafahamu laisa lahum min dunihi waliyun wala shafi', hakuna kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna tofauti na Allah mlinzi ama msimamizi ama shafii', muombezi ama mtetezi wa kuwatetea, hakuna. Laisa lahum min duni llah waliyun wala shafi', laisa min dunihi waliyun wala shafi'un, bimaana ay mutakhallina min kulli waliyin yansuruhum wa shafi'in yashfa'u lahum, hawana yoyote yule katika kitu chochote kile ambacho ama yoyote yule ambaye anaweza kuwanusuru, kuwasaidia mbele ya Allah wala kuwaombea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna ila ni yeye peke yake, ila kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nataka tuweze kufahamiana kwa uzuri ndugu zangu katika imani. Almaana alijmali lilaya, tukienda maana ya jumla ama maana ya moja kwa moja katika hii aya, yaqulu ta'ala linabiyihi sallallahu alayhi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala yuamwambia mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, khawif bilquran, waonye watishe hao watu kupitia hii Qur'ani, watu ambao alladhina yakhshawna rabbahum, wanaomuogopa Mola wao, min ashabi alqulubi alwa'iya, miongoni mwa watu waliokuwa na nyoyo za kufahamu. Waonye alladhina yatadhakkaruna alwuqufa baina yaday rabbihim, wale ambao wanakumbuka kwamba ipo siku watasimamishwa mbele ya Mola wao, ipo siku wanasimamishwa. Yani waonye hao watu wenye mioyo ya kufahamu, kutaka kufahamu, na wale ambao wanakumbuka ya kwamba ipo siku watasimamishwa kwa Mola wao subhanahu wa ta'ala. An kulli qaribin yansuruhum wa wasitatin tashfa'u lahum indahu bighairi idhnihi la'allahum yu'idduna al'udda lidhalik fayamaluna fi hadhihi ad-dari 'amalan yunjihim Allahu bihi min adhabihi yawm al-qiyamah. Waonye hawa watu, waambie jambo hili, hakuna yoyote yule ambaye anaweza, yani hakuna yoyote yule katika mtu wa karibu yao zaidi ambaye anayeweza kuwanusuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, anayeweza kuwatetea na kuwanusuru na kuwaombea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kinyume chake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, illa kwa idhni yake Allah. Yani hata yule ambaye atatokea wewe kukuombea siku ya Kiyama hatoweza, hakuna anayeweza kukuombea na kukutetea illa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kama sisi kuomba uombezi, kuomba shafaa, yafaa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Yafaa sisi tumuombe nani shafaa? Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hakuna yoyote katika viumbe vya karibu vinavyoweza sisi kutuombea na kututetea kwa Allah subhanahu wa ta'ala ila kwa idhni yake Allah. Na wao yapasa la'allahum, ili wao yuiduna al'udda, waweze kuandaa maandalizi lidhalik, kwa ajili ya jambo hili watakalosimamishwa mbele ya Allah. Yani wewe usione kwamba yupo mtu atakayekutetea mbele ya Allah ukamtegemea huyo. Fanya maandalizi wewe mwenyewe na nafsi yako. Waambie hao, manake hapa ni Mtume Muhammad anaambiwa waambie hao ili waweze kujiandaa wenyewe, waweze kuandaa maandalizi wao wenyewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falyamalu fi hadhihi ad-dari amalan yunjihim Allahu bihi min adhabihi yawm al-qiyamah, ili waweze kufanya matendo katika hii nyumba hii ya kidunia, matendo ambayo yataweza wao wenyewe kwenda kuwaokoa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuwatetea mbele ya Allah.
Wala tusikae kutegemea na kwenda kuwaomba watu wengine eti shafaa, mpaka ikafika mahali watu wanakwenda makaburini kuona kwamba hawa ni mashehe zetu, mawalii wetu wamekufa hawa, wakaenda pale na ukiambiwa wakikatazwa msiabudu makaburi, wanasema la, sisi hatuabudu makaburi, si tunafahamu bana, si tunafahamu. Yaquluna nahnu na'lam annahum makhluqun walakinnahum lahum jahun 'inda Allah fanahnu nuridu minhum an yashfa'u lana 'inda Allah. Sasa ndo wafahamu hawa ambao mnaona wako na jah mbele ya Allah, wanaweza kuwapatia nini shafaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mfahamu kwamba hawawezi na hakuna anayeweza kufanya hilo ila kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri tunafahamiana ndugu zangu katika imani, tuko pamoja mpaka hapo. Barakallahu fikum. Munasabatu al-ayati lilbab, munasaba aya hii kuwa katika huu mlango, anna fiha, ndani ya hii aya, arradda ala almushrikina alladhina yad'una alanbiyaa wassalihina yatlubuna minhum ash-shafa'a. Ndani ya hii aya kuna kuwarudi washirikina, wale washirikina ambao wanawaomba manabii na mitume, eti wanawaomba mitume na manabii, wanaomba manabii wasalihin, na wale wanaowaomba watu wema, kwa kigezo kwamba hawa ni watu wema, hawa mawali, hawa watu wema, hawa mashekhe zetu. Imefika mahali mpaka wanawaomba, wanaelekeza dua huko kuwaomba, eti yatlubuna minhum shafaa, wanatafuta kutoka kwao uombezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanatafuta kutoka kwao nini? Uombezi. Sasa wafahamu hawatoweza, laisa lahum waliyun wala shafii', hakuna juu yao anayeweza kuwasimamia kuwa ni mlinzi wao, na hakuna anayeweza kusimama kama muombezi wao, mtetezi wao, ila ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Watu waache kwenda huko kuwaomba eti sisi tunaomba, tunataka shafaa, watuombee. Wanasema hawa wako karibu zaidi na Allah, hawa waliokufa hawa wako karibu zaidi na Allah, kwa hivyo tunataka watuombee, tunataka shafaa kutoka kwao. Sasa wafahamu haifai kuelekezwa jambo hilo kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ni shirki. Na ma yustafadu min al-aya, tukienda katika faida ambazo zinapatikana katika aya, tukienda katika faida ambazo zinapatikana katika hii aya, faida ya kwanza, arraddu ala almushrikin alladhina yataqarrabuna ila alanbiya'i was-salihin yatlubuna minhum ash-shafa'a. Faida ya kwanza tunayoipata hapa ni kuwarudi washirikina, arraddu ala almushrikin, kuwarudi washirikina, washirikina ambao yataqarrabuna ila alanbiya, wanajikurubisha na kutafuta qurba kwa manabii, wasalihin, na watu wema, yatlubuna minhum shafaa, eti wanatafuta kutoka kwao shafaa, uombezi na utetezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani ya hii aya ikawa ndani yake kuna kuwarudi, faida ambayo tunapata kuna kuwarudi. Manake hapa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anaambiwa na Allah, wa andhir bihi alladhina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim, waonye, wape maonyo kabisa, manake watahadharishe hao wanaogopa kusimamishwa mbele ya Allah. Naam, hapo wanakusudiwa wale wacha Mungu wenye kuogopa kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi wafahamu, laisa lahum min dunihi waliyun wala shafi'un, hakuna kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala atakayeweza kuwasaidia na kuwatetea na kuwaombea. Yani muombezi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ni muombezi atakayeweza kuwatetea basi ni Allah na wala si kiumbe kingine. Na hata iko kingine kikija kusema kwamba kinataka kikuombee, kilete uombezi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kikuombee wewe, kikutetee, basi hakitaweza kufanya hivyo illa biidhnihi, illa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo ndipo kitakapoweza.
Kwa hivyo ndani ya hii aya tunaweza kuona hapa kuna kuwarudi hao washirikina. Faida ya pili tunayoipata katika hii aya, mashru'iyatul wa'dhi watadhkiri biyawmil qiyamah, sheria wa kupeana sisi wa'dh. Tunaona hapa sheria ya kupeana wa'dh, kuonyana, kukatazana yaliyokuwa mabaya, kuamrishana yaliyokuwa mema, na kuonyana na watu kukumbushana kuhusu siku ya Kiyama, watu waikumbuke hii siku. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Manake hapa Allah alimwanza mtume wetu Muhammad kwa kumwambia waandhir bihi alladhina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim. Tunaona hapa muhimu sana yatupaza sisi tukumbushane, kupeana wa'dh, kupeana mauidha yaliyokuwa mazuri, kuamrishana na yaliyokuwa mabaya kukatazana, muhimu sana na kuweza kuikumbuka siku ya Kiyama, yaumul akhirah ama yaumul akhir, yaumu saa, yaumu zilzala, yaumu taghabun. Tuweze kukumbuka hii siku, yani mwanadamu ukumbuke kila siku, usisahau hili jambo. Kumbuka ipo siku utasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ipo siku utaulizwa kwa kile ulichokifanya, juu ya neema ulizopewa ulizitumia vipi. Ipo siku utaulizwa ilikuwaje mpaka ukamuasi Allah. Hawakukujia wewe waonyaji wa kukuonya, alam yatikum nadhir, hawakuwajieni nyinyi waonyaji wakawaonya hili ni zuri, hili ni baya, wakawafundisha. Utaulizwa mbele ya Allah, umeandaa majibu. Yauma tubla sarair. Faida pia tunaozipata hapa jamani, tuweze, ni sheria hii, tukumbushane, tufundishane iliyokuwa mazuri, tukatazane iliyokuwa mema, tuiogopeni hiyo siku ya mwisho, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Faida ya tatu, anna almu'minina humu alladhina yantafi'una bilmaw'idha, waumini wa kikweli ndio ambao wanapata manfaa kwa mauidha wanaopewa. Wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha, hakika ukumbusho utawafaa waumini. Na hapa tunaona faida miongoni mwa faida za hii aya, waumini ndio wenye kupatiwa ukumbusho na ndio wenye kunufaika nao. Yani waumini ndio watakaonufaika. Maana muumini wa kikweli mwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake na akashikamana na tauhid na kuwa mbali na shirki, hata akifanya yale katika makosa ama madhambi akiyafanya, basi akipewa mauidha, akionywa kunako jambo hilo, kwake yeye inakuwa ni mepesi sana kurudi, kwa sababu ako na imani. Ndio maana ikawa mu'min ndiye anayefaidika zaidi na mauidha, kama anavyosema Allah katika Qur'an, wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha, hakika ukumbusho utawafaa waumini, utawanufaisha waumini. Kwa hivyo jamani, faida nyingine, tusiwache kukumbushana, tusiwache kukumbushana, tusiache kuamrishana yaliyokuwa mazuri, tusiache kukatazana yaliyokuwa machafu na mabaya. Naam, tunazungumzia ash-shafaa, babu ash-shafaa, uombezi. Qal Sheikh al-Mujaddid Muhammad bin Abd al-Wahhab rahimahullah, wa qawlihi ta'ala, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, qul lillahi ash-shafa'atu jami'a, sema, anaambiwa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, sema, qul, sema, lillahi shafa'atu jami'a, lillahi shafa'atu jami'a, lillahi shafa'a ay hiya milkun lillahi falaysa liman tatlubunaha minhum shay'un minha. Uombezi ni wa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Uombezi ni wa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Bimaana yeye Allah ndiye anayemiliki jambo hilo, wala sio kwa hao mnaokwenda kuwaomba. Hapa kuna kitu muhimu sana yafaa tuzingatie. Kuna hadithi zimethibiti nyingi juu ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuja kuweka shafaa siku ya Kiyama, kuja kutuombea sisi siku ya Kiyama. Sasa haifai wewe kumuomba mtu yoyote yule eti akuombee shafaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, uombezi ama utetezi mbele ya Allah, haifai jambo hili, ni shirki.
Hufai wala hata ile kusema namuomba mtume aniombee shafaa hiyo siku ya Kiyama. La, pia jambo hili halifai, unaingia katika shirki. Huwezi mwambia namuomba mtume. Unamuomba mtume kwa nini? Ni kwa uwezo wake atakayefanya hiyo siku ya Kiyama, si kwa uwezo wake. La, eti namuomba mtume aniombee shafaa mbele ya Allah. Usimuombe mtume, bali sema hivi: ya Rabbi, nakuomba nijalie kuwa ni miongoni watakaoombewa watakaopata shafaa ya mtume siku ya Kiyama. Sababu hata yeye mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hawezi jambo hilo peke yake ila kwa idhni ya Allah. Ile hadithi imeeleza kwa uzuri, ataenda kumuomba Allah idhini, ya Rabbi, niruhusu mimi nifanye shafaa leo kwa umma wangu, niwatetee, niwaombee umma wangu. Atakwenda kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, maanake ni kwa idhni ya Allah. Bimaana hii ashafaa ipo katika milki ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala haifai kupelekewa asiyekuwa yeye Allah. Si katika mtume wale wenye kwenda kusema, kuna watu wale ambao wanakwenda haji huwa wakapewa maagizo huku, subhanallah, mkienda huko bana katika kaburi la mtume mwombeeni mtume atuombeeni. Hili jambo halifai ndugu zangu katika imani, eh? Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yeye hawezi kutuombea sisi ila kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kama ni maombi, kama ni dua, hii ni dua yapasa tuielekeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala tusielekeze huko. Mkifika huko kwa kaburi la mtume, mwombeeni mtume atuombee, tufikishieni salamu kadha wa kadha. Salamu waweza kumswalia mtume popote pale ambapo utakapokuwa, kwa hali yoyote ile utakayokuwa. Hata mwanamama akiwa katika haidh ameruhusiwa kumswalia Mtume Muhammad, mswalieni. Sio mpaka unasubiria watu wakwende haji ndio wape maagizo unawatuma. Mkifika huko tufikisheni salamu, tuombeeni kwa mtume. Mtume haombwi ndugu zangu katika imani, mtume haombwi. Rasul sallallahu alayhi wasallam Muhammad bin Abdullah salawatullahi rabbi wa salamuhu alayhi hafai kuombwa. Yafaa kama ni sisi kuomba, tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wahdahu la sharika lah, ndiye anayestahiki kuombwa. Kama ni maombi tumuelekezeeni yeye. Kama tunataka shafaa, basi tutakeni shafaa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qul lillahi shafaatu jamia, lillahi shafaa ay hiya milkun lillah falaysa liman tatlubunaha minhu shay'un minha jami'an, halun muakkada, hali ya msisitizo kabisa, bimaana yote. Qul lillahi shafaatu jami'an, kwa watu wote wote huko shafaa yenu ama uombezi wenu upo katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala tusitafute shafaa kwa mwingine, huko tutakwenda katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na anasema Allah wa qawlihi, na kauli yake pia Allah subhanahu wa ta'ala, man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa biidhnihi. Man dha alladhi ay la ahadun yashfa'u 'indahu illa biidhnihi lahu fiha fala ahadun yatakallamu bishafa'atin wala ghayriha illa idha adhina Allahu ta'ala lahu fil kalam. Bimaana siku ya hiyo ya Kiyama hakuna atakayeweza kumwombea mwenzake wala hakuna atakayeweza kufanya shafaa kumwombea ama kumtetea mtu mwingine illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama nilivyosema hapa, haifai kumwambia mtu bana niombee, ama kumtegemea mtu ama kuona kwamba kuna kitu ambacho kinaweza kutetea wewe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali wewe direct muombe shafaa Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyosema lillahi shafaatu jamia, peke yake Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayestahiki jambo hili, usipeleke kwa mwingine. Hata mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam usimpelekee jambo hili la kumwambia na kuomba niombee ya Rasulullah, niombee shafaa mbele ya Allah, haifai. Man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhnihi, hakuna anayeweza, la ahad, hakuna anayeweza kuomba ama kufanya shafaa hiyo siku kumfanyia mwenzake ama ndugu yake ila kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunafahamu Tukiacha huu uombezi, maanake huu utakuwa ni mkubwa sana, hii shafaa atakayefanya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hii ni kubwa, ifanya kubwa sana hii, ambapo ataomba idhni kwa Allah, atamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, atamtaja Allah kwa majina ambayo Allah atakuwa amempa ilhamu majina hayo kuyatamka. Kisha baada ya hapo ndipo atakapopewa idhni ya Allah afanye shafaa katika umma wake. Licha ya hiyo pia ipo shafaa ya marafiki kwa marafiki, pia wataombeana, watafanyiana shafaa mbele ya Allah, watateteana na kuombeana uombezi uliokuwa mzuri mbele ya Allah. Marafiki wale waliokuwa wema, marafiki waliokuwa mazuri, walioshikamana, waliopendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakakutana kwa ajili ya Allah, wakahuisha urafiki wao, wataombeana hiyo siku ya Kiyama, watafanyiana, lakini ni kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maanake sisi kama ni kuomba uombezi kama huu, yafaa tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala. Yawma yaqumu ar-ruhu wal malaikatu saffa la yatakallamun illa man adhina lahu ar-rahman. Maanake hiyo siku hakuna kitakachofanyika illa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala ar-Rahman. Haya, almaana alijmali lilayatain, maana ya jumla ama maana ya moja kwa moja iliyopo katika hizi aya mbili. Aya ya kwanza hii, qul lillahi shafa'atu jami'an, na hii ya pili, man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni, hakuna yoyote anayeweza kuwaombeeni mbele ya Allah, kuwateteeni mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, illa biidhnihi, illa kwa idhni yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ya'muru Allahu nabiyahu an yaqula lilladhina yata'allaquna 'ala al-awliya'i was-salihin yatlubuna minhum ash-shafa'a. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anamuamrisha nabii wake, mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, awaambie wale ambao wamejifunganisha ama wamefungamana na mawalii na watu wema, wakitaka kwa wao eti uombezi, wamefungamana na hao, wakawanyenyekea hao, wakawaomba wao, wakawategemea wao, kila kitu ni wao, wakamwacha Allah subhanahu wa ta'ala. Wafahamu hao hawataweza kuwaombeeni mbele ya Allah, hawataweza kuwateteeni mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lillahi shafa'atu jami'a man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa biidhnihi. Kwa hivyo hii maneno haya wanaambiwa wale ambao yataallaquna ala alawliya, wanajifungamanisha, wanajifunga kwa mawalii, wanaona hawa mawalii wetu wanaweza kutusaidia, kama jana nilivyosema, kuna mmoja ajulikaniwa kwamba eti ni walimu mkubwa, anaitwa Jufri, maarufu sana huyu Jufri huko, maarufu sana. Anasema yeye walii anaweza kuumba mtoto tumboni. Subhanallah, maneno yake yapo, wala si kusingiziwa, zipo klipu huku mitandaoni zimeenea. Anasema eti walii anaweza kuumba mtoto tumboni. Walii anaweza kuumba mtoto tumboni. Hiyo ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha, Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini eti leo hii tukaona kwamba wapo ambao wanaweza kufanya mambo ya Allah katika viumbe. Hakuna anayeweza kufanya mambo anayofanya Allah subhanahu wa ta'ala katika viumbe, awe atakavyokuwa, awe atakavyokuwa. Kwa hivyo hii wanaambiwa wale ambao wanajifungamanisha na hao mawalii na watu wema, yatlubuna minhum shafaa, wakitafuta kwa wao uombezi, wakiona kwamba hawa nafasi si kutuombea ama wanaweza kutuombea. Laisa liman tad'unahum min ash-shafaa'ati shay'un, wafahamu ya kwamba hao munaowaomba nyinyi hawana chochote, hawamiliki chochote katika hiyo shafaa, hawamiliki chochote katika uombezi. Hao munaowaomba nyinyi hawamiliki chochote katika uombezi. Innama hiya kulluha milkun lillah, hakika hiyo yote iko chini ya umiliki wa Allah. Allah ndiye anayemiliki hivyo. Wacheni kwenda kuwaabudia hao mawalii, wacheni kwenda kuwaomba hao mawalii, Mkakaa hapo mkashikwa vichwa, mkatemewa mate, mkafanyiwa ya kufanyiwa, eti na mawali wana baraka hao, wana kadha wa kadha, mkajazwa mate katika vichwa vyenu. La, nani amefundisha hili jambo ndugu zangu katika imani? Mafundisho ya nani haya? Ameyafundisha eti watu wakae kwa mawali watemewe mate, wapate baraka, wawasujudie, walambe miguu yao, wafanye kadha wa kadha. Hamuyaoni haya jamani katika mitandao? Yamedhihiri leo hii yanaonekaniwa. Wacheni kwenda, fahamuni hiyo ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. La yastati'u ahadun shafa'atan li ahadin illa biidhnihi, hakuna yoyote yule, hakuna yoyote yule miongoni mwenu eti anayeweza kumwombea shafaa mwenzake. Hakuna jambo kama hilo, hakuna mtu kama huyu, hakuna kiumbe kama huyu anayeweza kumwombea mwenzake ama kumtetea mwenzake siku ya Kiyama. Kila mmoja atakuwa anaihangaikia nafsi yake. Hata hao mitume wengine huko na manabii wote watakuwa wakililia nafsi nafsi, ila mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye atakuwa akililia ummati ummati. Sasa watu wakaenda huku, na tutaona huku mbele siku ya Kiyama Allah atawaambia waiteni au mliokuwa mkinishirikisha nao, waiteni waje hapa wakuombeeni kama kweli wanaweza. Waiteni hao mawali wenu hapa, waiteni hiyo makaburi yenu mlikuwa mkiabudu, hebu zileteni hapa hizo makaburi tuone kama kweli zinaweza kuwateteeni mbele ya Allah, muone kama itawajibu, itafika hapa. Allahu almusta'an. Kwa hivyo hiyo ni milki ya Allah, hakuna anayemiliki ila ni yeye peke yake, na hakuna atakayeweza kumwombea mtu kumwombea mwingine illa biidhnihi, illa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fala ahadun yamliku an yatakallama yawma alqiyama, na hakuna hata yoyote mmoja atakayeweza kuzungumza siku ya Kiyama illa idha adhina Allah subhanahu wa ta'ala lahu alkalam, ama lahu fil kalam, illa Allah subhanahu wa ta'ala atakapompa idhni mtu huyo ya kuweza kuzungumza, ila Allah subhanahu wa ta'ala atakapompa idhni mtu huyo ya kuweza kuzungumza. Yauma yaqumu ar-ruhu wal malaikatu saffa la yatakallamuna illa man adhina lahu ar-rahman, hakuna atakayeweza kuzungumza hiyo siku ila yule aliyepewa idhni na Allah subhanahu wa ta'ala. Wataambiwa siku ya Kiyama, tutaona huku mbele, wataambiwa wale washirikina waliokuwa wakimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe, wakiona mawali wanaweza, ama makaburi ya watu wao wanaweza, ama mizimu yao inaweza, ama majini yanaweza, wakiabudu majini, wakiyachinjia, wakiyaona kwamba haya, wataambiwa nadu shuraka, waiteni hao washirika wenu leo hii kama wanaweza kuja kuwaombeni hapa, waiteni kama wanaweza hata kuwajibuni. Hakuna atakayeweza illa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah siku ya Kiyama atauliza limanil mulku al-yawm, ufalme ni wa nani leo? Hakuna atakayeweza kumjibu illa atajijibu mwenyewe, lillahi alwahid alqahhar, lillahi alwahid alqahhar. Ufalme ni wa nani leo? Hakuna anayeweza kujibu, atasema yeye mwenyewe, ufalme ni wa Allah subhanahu wa ta'ala, aliyekuwa mmoja mwenye nguvu. Tuacheni kwenda kuabudu vitu vingine asiyekuwa Allah, katika mizimu, majini, sijui mawalii, sijui kitu chochote kile. Hata wale ambao wanakwenda kuabudia malaika hawawezi pia hawa malaika kuwaombeeni wala kuwateteeni mbele ya Allah. Munasabatul ayataini lilbab, munasaba wa hizi aya mbili katika huu mlango, anna fihima arraddu ala almushrikina alladhina ittakhadhu ash-shufa'aa min duni llah. Ndani ya hizi aya kuna kuwarudi washirikina, washirikina ambao ittakhadhu shufa'aa min dunillah, wamewafanya wapo waombezi wengine kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wamewaona kwamba wapo watu wanaoweza kuwasaidia, waombezi wa kuwatetea kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati Allah anasema lillahi shafa'atu jamia, wao wakaona huku yupo ittakhadhu shufa'aa min dunillah min almalaika, katika malaika wapo watu ambao wanawaomba malaika, wal anbiya, na wale wenye kuwaomba manabii, wal asnam almusawwaratu ala suwari salihin, au masanamu yale ambayo yametengenezwa katika sura za watu wema, kama walivyofanya wale watu wa qaumu Nuh. Walitengeneza yale masanamu ya watu wema wao waliokuwa wamefariki, wakatengenezea masanamu mfano wa sura zao, Waddan, Suwa'an, Yaghutha wa Yauqa wa Nasra, Wakawa wanawaabudu wakiwaomba, wakiona kuwa hawa ni miungu wanaweza kuwasaidia kadha wa kadha. Wallahu almusta'an. Yadhunnuna annahum yamlikuna min ash-shafa'ati shay'a, wakiona kwamba hao eti wanaweza kumiliki shafaa, wanaweza kuwamiliki uombezi wa kuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ama kuwatetea na chochote. Fayastati'una an yashfa'u 'inda Allah subhanahu wa ta'ala bighairi idhnihi, wakiona eti wanaweza kuwatetea ama kuweza kuwaombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala pasina ya idhni yake. Hakuna atakayeweza kuzungumza hiyo siku wala kumwombea mwenzake hiyo siku ila kwa idhni ya Allah. Hata mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tunafahamu atapewa idhni hiyo, hataweza yeye mwenyewe kama yeye kuombea umma ila kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuombea umma wake shafaa. Na tunafahamu kama hadithi zilivyothibiti huko mbalimbali kwamba atakayefanya hivi, hadithi maarufu baada ya adhan, kuna ile dua kisoma ile baada ya adhan kule mwisho kabisa mtume akamaliziaje? Atakayesoma dua hii, hakuna atakayesoma dua hii illa halat lahu shafaati yawm alqiyama, atakuwa ni miongoni ama ni mojawapo atakaoingia katika wale nitakaowaombea siku ya Kiyama. Maanake pia hatoweza yeye ila kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pia ipo uombezi wa kuombeana baina ya sahib na sahib yake, rafiki na huyu rafiki kumwombea rafiki yake, mzazi kwa mtoto wake, mtoto kwa mzazi wake, watakuwa wakiombeana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hakuna atakayeweza kufanya hivyo ila kwa idhni ya Allah. Ndiyo maana sisi atakikana hata tukiomba shafaa tumuombeni nani? Tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wala tusiombe vitu vingine, wala tusimshirikisha Allah katika hili na viumbe vingine. Ma yustafadu min al-ayatain, faida tunazipata katika hizi aya mbili: arraddu ala al-mushrikina alladhina yatlubuna shafa'a min al-makhluqin, kuwarudi wale washirikina ambao wanatafuta uombezi kwa viumbe, kwa maiti, kwa makaburi huko, alafu wanasema sisi hatuwaabudu, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, sisi hatuwaabudu hawa, tunataka tu watukurubishe kwa Allah, watuombee. Unajua hawa watu wamekufa bana, wako karibu na Allah. Sasa watuombee kwa Mungu kule, wanaweza dua zao zinafika vizuri kwa Mwenyezi Mungu. Yani wanaweza wakazungumza haya maneno, wanaweza kaonekaniwa ni maneno mazuri, eh? Hawa watu ni wacha Mungu hawa, mawali wetu, mashekhe zetu wamekufa, sasa wako karibu na Allah. Sasa sisi tunaenda kwao kujikurubisha, watuombee kwa Allah. Kwa mafundisho ya nani, ndugu yangu katika imani? Kuna aliyekuwa bora, kuna aliyekuwa mwema kumliko Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mbona hatuwaoni maswahaba walikuwa wakienda katika kaburi lake kufanya haya tunayoyafanya leo hii kwa makaburi ya mashekhe zenu? Kuna mwema aliyekuwa mwema kumliko Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mbona haijaja masahaba? Nani katika masahaba aliyekwenda katika kaburi la Mtume kuyafanya haya wanaoyafanya leo katika mashehe zao, makaburi ya mashehe zao, mawali wao? Nani? Mbona hatuone katika masahaba wakiyafanya haya? Sasa nyinyi mmeyatoa wapi? Mmeyatoa wapi? Wacheni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, muogopeni Allah, wacheni kumshirikisha Allah. Fahamuni kama munataka shafaa, kama munataka shafaa, fahamuni lillahi shafaatu jamia, ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye anayestahiki jambo hilo. Kama munataka kufaulu, fahamuni kufaulu peke yake ni kwa Allah. Kama munataka kinga, msijikinge kupitia mizimu, msijikinge kupitia majini, sijui mnaomba mababu zetu watukinge watulinde. La, fa idha sta'anta fasta'in billah wa idha sa'alta fas'alillah. Ukitaka kumuomba basi muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitaka kujikinga, unatafuta ulinzi, unatafuta hifadhi, jikinge kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitaka usaidizi, ukitaka msaada, taka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika swala wewe kila siku ukiswali khamsa salawat, swala tano hizi, katika kila sala, katika kila rakaa unasoma suratul Fatiha. Unasemaje katika suratul Fatiha? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ni wewe tu Allah subhanahu wa ta'ala peke yako ndio tunayekuabudu, na ni wewe pia Allah Peke yako ndiye tunaye kuomba msaada. Sasa vipi ukitoka hapo na kwenda kuomba msaada kwa majini? Vipi ukitoka hapo na kwenda kuomba msaada kwa mizimu, waganga, wachawi na washirikina, makuhani? Waliyadhu billah. Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi na atukinge na jambo hilo. Faida ya pili, anna shafaata milkun lillahi wahdah fayajibu talabuha minhu wahdah. Hili jambo hili la ashafaa, hili la uombezi huu ni milki anayoimiliki Allah subhanahu wa ta'ala, fayajibu talabuha minhu wahdah, ni lazima tulitafute kwake yeye peke yake, wala tusimshirikishe na viumbe katika masala ya shafaa. Tusiende kuwaomba viumbe wengine. Jambo hili ni milki anayoimiliki Allah subhanahu wa ta'ala. Faida ya tatu, bayanu azmati llahi wa kibriyaihi wa khudu'i jami'i lkhalqi lisultanihi. Allah subhanahu wa ta'ala pia hapa amebainisha kibri yake. Naam, kiburi ama kibri ni sifa miongoni mwa sifa za Allah. Allah ndiye alkibriya, ndiye mwenye kibri, ndiye anayestahiki kuwa na kibri. Anafanya analolitaka wakati anaotaka yeye, hakuna wa kumpangia, hakuna wa kumsimamia, hakuna wa kumwelekeza. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, fa'alun lima yurid, anafanya analolitaka kwa mtu anayemtaka, wakati anaotaka, mahala popote anapopataka. Allah yeye ndo anastahiki kuwa na sifa hii ya kiburi. Mwanadamu hustahiki kuwa na sifa ya kiburi. Ufahamu, ukiwa na kiburi wewe unachukua sifa miongoni mwa sifa za Allah. Na Mtume anasema katika hadithul Qudsi, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithul Qudsi, kibri ni katika vazi la Allah subhanahu wa ta'ala, na ile mtu kujikweza yeye, kujiona yeye ni bora kuliko wengine, kujitukuza na kujiona yeye ni mkubwa wengine, kwa sababu labda ya cheo alichokuwa nacho ama mali alizokuwa nazo ama chochote alichokuwa nazo, yeye akajikweza, al-udhma. Hii pia ni miongoni mwa sifa za Allah, wewe mwanadamu ustahili kuwa nazo. Sasa Allah akasema atakayechukua chochote katika hizi sifa, ima akawa na kiburi ama akawa na hii kujikweza yeye na akadharau watu wengine, basi maishilizo yake huyu mtu atatumbukizwa katika moto wa Allah. Sifa ya kibri ni sifa anayestahiki kuwa nayo Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ndio maana hapa katika Qur'ani akasemaje? Lillahi qul lillahi shafa'atu jami'a. Katika aya nyingine akasema man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhnihi, hakuna atakayeweza kuzungumza hiyo siku kumwombea shafaa mwingine wala kufanya shafaa illa kwa idhni ya Allah, mpaka Allah atake kwa idhni yake, ndipo mambo yatakayoweza kuendelea. Faida ya nne na ya mwisho kwa siku ya leo, fil ayati thaniya, katika aya hii ya pili tunaweza kuona ithbatu shafaati liman adhina Allahu lahu biha, uthibitisho wa kuombeana ama kufanyiana shafaa siku hiyo ya Kiyama kwa yule ambaye atakuwa amepewa idhni na Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana Allah amesemaje? Illa biidhnihi, maanake naam, shafaa ipo siku ya Kiyama, lakini kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa idhni yake Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Naam, tuishie hapa siku ya leo. Tumwombeni Allah subhanahu wa ta'ala tujalie kuwa miongoni mwa wenye kusikiliza maneno yake na kuyafanyia kazi. Kesho biidhnillahi ta'ala tutakuja kuona sawa, kuna hao ambao watafanyiwa shafaa, lakini watakuwa na sifa gani, ama atakana mtu awe na sifa gani ili aweze kuipata hiyo shafaa mbele ya Allah. Hata akiombewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna masharti ambayo yatakana uwe nayo ili hata hiyo shafaa ambayo utakayoombewa iweze kukubaliwa mbele ya Allah. Kesho tutakuja kuona hayo miongoni mwa masharti. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira khairal jaza fi hadhihi dunya wal akhirah. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.